Asante DJ. Asante.
Nilijua nitakutunza. Napata majukumu kama kiongozi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeumbwa kiongozi ambaye kwa tuna ofa ya watu 30, matokeo yake tumewaongeza kwa sababu ya ushawishi wa wanakamati. Wanakamati ni Watanzania wote wana nyama kasoro fedha. Kweli mnaenda South Africa. Ukijiona uko double unaweza usiende. Kwani usiende? Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Na sisi ni watu wa tukisema tunatimiza. Tulisema tutawasha, tumewasha. Maiki yashika ai.
Lakini mimi nimeongea sana, ila anyways, kwa sababu hili ni kwa mimi sijawahi kwenda South Africa. Kwa sababu hili ni swala lingine, on behalf of wanakamati wote, I'd like to say thank you very much kwa Wasafi Company na mmetu surprise kiukweli, kwa sababu tulikuwa hatutegemei kwamba usiku huu tunakuja alafu ghafla tutapata safari ya South Africa. Jamani, Tale anauliza tuna pasipoti. Na imani wanakamati tumejidhatiti, tunajielewa na ndio maana tumejichagua.
Kwa sababu Zamaradi huku unakaa pwani.
Yeah. Kwa niaba ya wanakamati wote, just to singing about what, okay? Yeah, Shishi baby the beauty. We are going to South Africa. Say yeah! Nasaka riziki, nakomaa na movie mziki ni made nipate tumanoti. Say, huu ni mziki, wengine tunadhiki, nasahau yote ya nyuma siwezi rudia tena. Naambi, nipe joketi hela, I need money, I need money. Akisema naambiwa, mengi nayajua, Mungu ndo anatoa sio. Say wow! Wanasema nirudi maisha shanishinda, na mimi nasaka. Yes. Wanasema nirudi maisha shanishinda, na mimi nasaka mavuno. Yes, wote wote. Kamati piga kelele. Na mashetani ni ai baba, ai baba, weza. Na mashetani mie, na mashetani mie. Tena ai baba, we tena. Pumzi ni bule, sasa tatizo ni nini? Unataka mi unijue ili ubato na mimi. Usiku natazama juu, naona mbingu na nyota, yatima mie kusafa sijachoka. Mungu nijalie nisiweze dondoka kwenye majungu hawai shauri twende, wanasema ni wow. Na husband, he don't have a passport. So what can I do about this?
Kwa kuwa ni Mtanzania atapata passport, afate masharti na ili upate passport awe na hati ya kitaifa, aende kwa mjumbe wa nyumba kumi kama kweli ni Mtanzania.
Aha. Okay. Yeah. Yeah, ni Mtanzania.
Yule kwa mafia yule.
Yes.
Hapa mnaniona? Hii ndio ilikuwa nguo ya Faiza mwanzo alivyopelekewa kwa fundi.
Aha.
Faiza, kweli did you pay a lot of money the girl? Shishi. Eh?
Kwenye gari achana nayo. Toa kwenye kidosho tu. Hamjawahi kuniangusha kaka zangu, mkurugenzi wa Five Effect. Wewe Mtitu kaa kule. Kwa wasiojua, huyu Mtitu ndiye anamiliki ofisi kubwa kuliko mtu yoyote kwenye tasnia.
Tunashukuru na tunampongeza sana dada yetu Zamaradi, tumetoka naye mbali. Mmoja wa watu ambao wameinua industry ya filamu. Alikuwa na kipindi ambacho kiliamsha kwa maana kwamba kilikuwa kinatatua matatizo ya tasnia yetu na hivyo ikatufanya sisi tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo hata amsha ya Ya tasnia yetu ya hasa Bongo Movie, nazungumzia Bongo Movie, Zamaradi ana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tupo kwa ajili yake na tunamsupport leo. Kijana wake King Salah ni kijana wetu kwa sababu Zamaradi pia yupo katika kiwanda cha sanaa kama tunavyofahamu. Kwa hiyo tunampongeza sana. Zamaradi ni producer. Zamaradi ni mimi mmoja wapo ambaye amewahi kunisaidia kutatua story yangu. Zamaradi ambaye ni director, ingawa anapenda kukaa pembeni, lakini ana mawazo yake ambayo yametufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo ni lazima tumsupport kama tulivyo, na tunashukuru kuwa hapa na sana tunaweza kusema asante kwa kualikwa, pia asante Zamaradi kwa kupata kijana King Salah. MC.
Asante sana. Mtitu. Hasemagi sana huyu. Yes. Utoe kwa gepu gepu kidogo ili zisije zikaisha. Asante sana Mtitu. Ukiwa na hela chache kwenye kutunza, usitoe haraka haraka. Unatoa alafu unacheza dakika 5, alafu unakuja tena unatoa. Asante, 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 asante. Mimi nafanya hizi mambo kama tu kujifurahisha. Hawa ndio wenye shughuli zao na wanaishi kwa shughuli hizo. Mimi siishi kwa shughuli hii.